Everybody for the gang, welcome to Bona Story, sehemu ambayo waga tunajuzanaga yale mastori mengi sana ambayo yanakuwa yametrend kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Sasa neno mkalimani ni moja kati ya majina maarufu yaliyogeuka gumzo baada ya kutokea kilichotokea uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma kwenye hafla ya kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kuna mkalimani bwana pale aliweza kutafsiri. Huyu mkalimani jina lake ni Matungwa, ambaye ametrend sana mitandaoni kutokana na kile alichokitafsiri pale Dodoma wakati wa kutoa heshima za mwisho za kitaifa. Huyu jamaa level yake ya elimu ni degree na yupo kwenye taaluma hii zaidi ya miaka 20. Sasa watu wanajiuliza why mkalimani ametafsiri vile. Sasa tukumbushane kile ambacho amekitafsiri mkalimani. Hiki hapa.
I felt honored because President Magufuli was not a great traveler. He didn't like traveling very much. He preferred to stay here at home.
Nilijisikia kuheshimiwa sana kwa sababu Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni mtu imara mwenye upendo ambaye alipenda pia kusikiliza na kuweza kutoa mwongozo kwa wenzake.
And I often thought that he possibly was afraid of flying in a plane, but he told me that no, he preferred to be here to continuously serve the people of Tanzania rather than be traveling all over the show.
Ninakumbuka Mheshimiwa Rais Magufuli alipendelea sana kukaa nyumbani kuliko kutembelea nchi za nje ili aweze kuwasaidia watu wake wa Tanzania. Kumradhi kwa sababu ya kutokusikia vizuri.
Sasa hicho ndicho alichoweza kukitafsiri mkalimani wetu ambaye anafahamika kwa jina la Matungwa. Sasa baada ya mbinge mingi za kuomboleza msiba, watu wakawa wanasema kwamba mkalimani atazungumza lini? Jamani mtafuteni mkalimani, kwa nini amezungumza vile, kwa nini ametafsiri kile? Sasa leo mkalimani alikuwepo kwenye moja ya radio ambayo inafahamika kwa jina la CLOUDSFM na ameweza kufunguka mengi kwa kile ambacho kilichotokea pale Dodoma. Mimi Mswahili na mnukuu tu. Matungwa alikuwa anasema hivi: kilichotokea ni mimi sikuweza kusikia vizuri, mitambo ya sauti yangu ilikuwa inakata licha ya watu wengine kusikia vizuri. Hicho ndo alichokisema Matungwa, na akaendelea kwa kusema hivi: niliposikia kicheko cha watu nilijua hili cheko la kwangu kuna sehemu nimekosea, ikabidi nitafsiri kwenda mbele huku kwa kurudi nyuma. Nilichokitafsiri cha tofauti ni yale maneno ambayo nilikuwa nayasikia moja moja, hivyo ikabidi niunganishe yale maneno machache ambayo nilikuwa nayasikia na nikapata kile nilichokisema. Amesema hivyo Matungwa. Akaendelea na kusema hivi: sifa za mkalimani kujua stadi za lugha, yani ujuzi, kujua misamiati ya kutosha kwenye lugha ambazo zinatumia kutafsiri. Mfano Kiswahili tunasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa Kiingereza tunawekaje sentensi hii? Sasa Matungwa alitupa huo mtihani. Sasa wewe mtazamaji wangu wa Bona TV unanitazama na kunisikiliza, unaweza kuiwekaje hiyo sentensi ambayo mkalimani anaosema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu? Unaiwekaje kwa Kiingereza? Drop your comment kule YouTube, alafu mimi nitapita nazo. Sasa kama tulivyomsikia mkalimani ameelezea kwamba kilichotokea mpaka yeye akaamua kutafsiri vile kwamba kwanza alikuwa yale maneno mengine alikuwa hayasikii vizuri, kwa hiyo akaamua kuunganisha yale maneno ambayo yeye aliyasikia vizuri, na kwa hiyo alivyounganisha yale maneno, kwa hiyo kikatokea hicho ambacho kimeweza kutokea. We mtazamaji wangu wa Bona TV unasemaje? Ni kweli mkalimani hakuwa asikii vizuri ama ni kweli mkalimani ameabananga kama wasemavyo wanazengo? Mimi nilikuwa Mswahili tu, Mswazi, mwanasheria kutokea huko kwetu Uswahilini, ambaye ninakujuza yale yote ambayo yanakuwa yana trend kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Drop your comment kwa hichi ambacho kinachoendelea kuhusiana na mkalimani, alafu mimi nitapita nazo zako comment, ila usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi, ila usiache kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunajulikana kwa jina moja tu la Bona TV. Ah, yeah.